Popote pale ulipo, nataka nikukumbushe hii ni Sport Hit ya Talent Online TV, na asante tu kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana notification, ila kama bado hujafanya hivyo na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani. Naambiwa Kaze abadili gia angani, Yanga kukipiga na Namungo leo. Ndio baada ya kutoka suluhu dhidi ya Jamhuri FC, kocha mkuu wa Yanga Mrundi Cedric Kaze amepanga kukifanyia maboresho kikosi chake katika mchezo ujao wa Kombe la Mapinduzi, akiahidi kushusha full mziki akiwemo Saidi Ntibazonkiza Masaido. Yanga katika mchezo uliopita wa kundi A uliopigwa juzi Jumanne kwenye uwanja wa Amani Zanzibar iliweza kulazimishwa suluhu na Jamhuri, huku kila timu ikishindwa kutumia nafasi ambazo imeweza kuzipata ama iliweza kuzipata. Lakini pia katika mchezo huo kocha huyo aliwatumia wachezaji baadhi ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Baadhi yao ni Waziri Junior, Adium Saleh, Abdallah Shaibu Ninja, Saidi Makapu na Faruk Shikalo. Lakini akizungumza na Talent Online TV, Kaze alisema kuwa alianza kwa kuwasifia wapinzani wake Jamhuri ambao walicheza soka safi ambao ulileta upinzani, huku akiwamwagia pongezi kipa Nasoro Twaliba ambaye alijitahidi kuokoa michomo golini kwake. Kaze alisema kuwa katika kuelekea mchezo ujao dhidi ya Namungo FC utakopigwa leo Ijumaa hii saa 8 na dakika 15 kwenye uwanja wa Amani, amepanga kukifanyia maboresho. Ni saa 10, ni saa 2 na robo usiku kama sio saa 8 kwenye uwanja wa Aman. Amepanga kukifanyia maboresho kikosi chake kwa kuanzisha wachezaji wake tegemeo ili wapate matokeo mazuri ya ushindi. Aliongezea kuwa kikubwa amepanga kulichukua kombe hilo ambalo anaamini kwake litamjengea heshima kubwa na kuwapa furaha mashabiki wa timu hiyo ambao amekuwa wakiwasupport katika michezo mbalimbali. Anasema tumekutana na timu nzuri ya Jamhuri iliyocheza soka safi la kuvutia. Kiukweli sikutarajia kukutana na upinzani mkubwa ambao kwangu ni somo tosha. Hivyo tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya Mapinduzi. Sio mchezo mwepesi, kwani tunajua vizuri na tunajuana vizuri na Namungo sio mechi nyepesi. Hivyo ni lazima kikosi changu kiwe na mabadiliko kidogo kwa kuanzisha wachezaji wangu wote tegemeo akiwemo Saido ambaye yeye hakucheza kabisa mchezo uliopita dhidi ya Jamhuri, alisema Kaze. Naye makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alisema sisi tunalitaka kombe msimu huu kama mnyama wa kama nyama wala hatuna mzaha kabisa. Kutoka sare kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Jamhuri kusiwafanye watu wakaamini kuwa hatupo serious. Jamani, tupo makini kweli, alisema Frederick Mwakalebela. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari mmesubscribe, lakini pia kutana notification. Niseme tu kufikia hapo sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Hii ni Sport Hit, chao.